Hujambo, hii ni video yangu, maisha yangu ya kila siku. Mimi huamka asubuhi na mapema. Jambo la pili mimi huoga, baada ya hapo naandika jinsi ambavyo ningependa Mungu aielekeze siku yangu na venye siku yangu iliyopita ilikuwa. Mimi huandika kwa lugha ya Kifilipino au lugha ya Kihispania kwa sababu ninasoma hizo lugha mbili na ningependa kuziimarisha. Ninapenda sana kuandika, ndio maana natumia nafasi hii kuandika katika Kihispania na Tagalog, lugha ambazo kwa sasa najua nimedumisha, siko kama nilivyokuwa kabla, kwa sababu siku hizi naandika vizuri, naandika kwa mwendo wa haraka, si kama kitambo. Nimeshajaza karibu vitabu viwili hivi. Vitabu viwili hivi vimeshajaa kwa vitu ambavyo mimi huandika asubuhi. Napenda sana kuandika. Pia wewe unaweza kuandika ili kujiimarisha katika Kiswahili. Unaweza anza tu hivi venye mimi huanza. Andika tarehe. Ukishaandika tarehe, andika siku. Ukishaandika siku, anza kuandika venye siku yako ilivyokuwa siku iliyopita na venye ungependa hii siku ikue na mwongozo wa Mungu au mwongozo wa Allah. Mwongozo wa Mungu au mwongozo wa Allah. Inategemea wewe ni wa dini gani, kama wewe ni Muislamu au wewe ni Mkristo au wa dini nyingine. Ndio hicho kitabu changu nawaonyesha hapo nimeshaandika. Baada ya hapo, kuna mambo mengine ambayo sikuyarekodi. Sasa tutaongelelea vile vitu ambavyo nimerekodi tu. Hapa ni ndani ya chumba changu au humu ni ndani mwa chumba changu. Sasa hivi naangalia video za Kihispania ambazo ninaweza kuona. Kwa sasa naangalia hii video ya Muchacha Italiana Viene a Casarse, ambayo inamaanisha msichana Muitaliano anaenda kuolewa. Hiyo video wanaongea katika Kihispania na Kiitaliano. Sasa inanisaidia sana katika kusikia. Ukiona hapo ni hawa watu wawili ambao wako kwenye hicho kipindi. Hii hapa ya kwanza nilikuwa nimeona inaitwa La Desalma. Yaani mtu ambaye ana roho ngumu kwa watu, kwa wanyama na kwa kitu chochote kile. Mtu ambaye hana moyo wa huruma. Mtu ambaye hana moyo wa huruma. Hivyo ndivyo nilivyoelewa katika Kihispania. Kama wewe ni Mhispania na unajua maana nyingine mbali na hiyo, unaweza kutuambia. Sawa sawa, asante. Sasa hapa nilikuwa nasikiliza, nikasikiliza, nikasikiliza. Na unajua ukiangalia vipindi, kipindi ambacho kiko kwenye lugha ambayo unasoma, ukiangalia tu kabisa, sana sana vipindi ambavyo unapenda. Mimi huo niliangalia hiki kipindi, lakini niliangalia tu episode moja, bado sijamaliza kipindi cha Muchacha Italiana Viene a Casarse. Nikimaliza hicho, nitaangalia hiki. Baada ya hapo, nilienda kuvumua nywele yangu, kwa sababu nywele yangu imekaa sana. Imekaa sana bila kusukwa au kusongwa.
Nikaanza kuvumua nywele yangu hivyo. Kumbuka kuna sehemu ambazo sijarekodi kwenye video. Sasa tunaangalia tu sehemu ambazo nimerekodi. Na hivi ndivyo siku yangu ilivyokuwa. Endelea kuona, uone venye nilipika, venye nilienda kulala, wakati gani nilienda kulala, nilifanya nini kingine. Na natumai unaweza kunielewa, ndio maana naongea kwa mwendo wa pole pole. Natumai unanielewa. Sasa hapo nimevumua au bomoa nywele yangu, naelekea kumaliza. Baada ya kuvumua nywele yangu, nitaishika vizuri, halafu nitaisuka tena ama nitasukwa au nitashukwa tena baada ya wiki au siku chache, kwa sababu nywele yangu haiwezi kukaa hivyo. Unaona sasa ninashuka au ninasonga vitu ambavyo vinaitwa matuta, ili nywele yangu isiharibike. Nikikaa pengine kwa wiki moja kabla sijaenda kwa msusi, nywele yangu haitaharibika, bado itakuwa katika hali sawa. Hivi ndivyo sisi hufanya hapa. Unavumua au unabomoa nywele yako, alafu unajisonga au mtu anakusonga matuta makubwa makubwa. Hayo ni matuta. Hapa sasa nilikuwa nakula chakula changu cha mchana. Bado niko kwenye chumba changu. Nakula chakula cha mchana, naona kuna mchele, kuna chapati, kuna mboga ya majani ambayo inaitwa sukuma au sukuma wiki, halafu kuna kuku. Baada ya hapo niliendelea sasa kuangalia kipindi changu cha Muchacha Italiana Viene a Casarse. Sijui nilikuwa nimefika episode 67 ambayo huyo msichana ambaye anaitwa huyo msichana Muitaliana ambaye anaitwa Fiorella alikuwa amepata kazi kwa kijana ambaye anampenda, lakini yeye alikuwa amepata kazi kama mtumwa au mtumishi kwa nyumba hiyo. Na baada ya hapo aliendelea kufanya kazi, akafanya kazi na dadake ana ugonjwa wa moyo, anahitaji dawa kila wakati. Kwa nini kipindi hiki kinanipendeza sana? Kwa sababu nishawahi ona kipindi hiki kitambo au zamani, lakini nilikiona kikiwa katika Kiingereza. Sikukiona kikiwa katika Kihispania au Kiitaliano. Sasa ninakiona kikiwa kwa Kihispania na Kiitaliano. Nilikipenda kipindi hiki sana nilipokuwa nikikiona kikiwa kwa Kiingereza. Na sasa vile ambavyo mimi husema, ukitaka kujua zaidi kuhusu lugha au ukitaka kuimarika, nenda uangalie kipindi ambacho umeona kikiwa kwa Kiingereza kwa hiyo lugha ambayo unataka.
Sawa sawa. Mimi hiki kipindi nishakiona kwa Kiingereza. Sasa ninajua kitu gani ambacho kinaweza tendeka nikikiona kwa Kihispania. Sasa kiko kwa Kihispania na Kiitaliano. Hapa sasa ni usiku, nimevaa nguo zangu za kwenda kulala, naenda kulala. Hicho ndio chumba changu, naenda kulala sasa. Hii ni siku ambayo inafuata. Nilikuwa nazungumza na rafiki yangu ambaye anaitwa Yarit kutoka Dominican Republic ambaye anaongea Kihispania.
No te no te preocupes. Sí, ya está cargando.
Nilikuwa naongea na yeye kujifunza venye naweza ongea Kihispania. Tulianza kusoma naye juzi, ambapo mimi naongea naye Kihispania. Baada ya hapo yeye anaongea nami Kiingereza.
Sí, sí.
Anajifunza Kiingereza, najifunza jinsi ya kuongea Kihispania. Sasa nimefurahi sana katika mazungumzo yetu kwa sababu najifunza maneno mengi.
¿Dónde estás?
Na Yaris ni msichana ambaye ana vituko sana. Sasa hapa nadhani nilikuwa najaribu kuweka video katika app ambayo inaitwa Discord, alafu nikashindwa.
Tu video está cargando. Esa computadora tiene ajo Quiere muchas madres.
Tulishindwa sisi wawili, tukaanza kucheka, tukaanza kushindwa tutafanya nini.
Oh, Dios mío. You must grant permission.
Zilikuwa shida tupu, lakini shida na raha. Kwa sababu katika hiyo shida tulikuwa tunacheka.
¿Qué es esto?
Yarit anaongea kwa Kiingereza nacheka, mi naongea kwa Kihispania nacheka, alafu naanza kusema ¿qué es esto?
¿Qué es esto?
Naanza kusema nimeongea nini? Sasa acha tuone hiyo siku iliyofuata nikiwa jikoni. Nilikuwa nimeenda kupika chakula kinachoitwa matoke, chakula cha Uganda. Ndizi pamoja na viazi. Ndizi pamoja na viazi, ndizi na viazi, ukaange vizuri, uweke mchuzi wako, vitatoka vikiwa matoke. Matoke ni chakula kitamu sana cha Tanzania. Hicho ni kiazi, alafu hiyo ni tomato. Tomato. Hapo nilikuwa naweka uchafu, nikaenda, nikachukua viazi nilivyokuwa nimekata, nikapika na ndio hicho chakula. Baada ya hapo nilipakua na nikakula.
Welcome. Bye.
Kwa heri.